Kingine, wapangaji, kuna baadhi ya wapangaji wengine wana ile hali ya kunaniu, yani kufuja mali. Yani mfano kama ni nyumba amepanga, anafuja vile, yani tuseme nyumba anafuja, kama ni milango, kama ni ukuta, anachubua chubua, yani bila kujali, wakati kumbe pale yeye ndo anakaa. Unaona? Kwa hiyo kunahitajika wewe pia uwe na heshima ya mali za watu, ya mtu, sababu pale hata ukiwa unachafua, maanake unachafua kwako. Ndio maana nimesema umepanga, lakini bado pale wewe ndo maisha yako yapo pale. Kunahitajika uwe msafi kwenye swala la ukuta, kugonga gonga ovyo misumari, unaona, wakati wewe ndo pale unapoishi. Unaona, kujifutia futia labda masinzi, sijui umepika umefuta mazingi, kwani ya kwangu hii nyumba, kwani ya kwangu, wakati kumbe unaweza ukaishi hata miaka 5, 6, 7. Kingine labda milango kugonga gonga ovyo, sema kwani ni ya kwangu hii? Unaona, vitasa vinaharibika, sijui labda mlango unapasuka. Unaona. Kwa hiyo kunahitajika jamani, unapoishi ndo kwako. Kwa hiyo kunahitajika uwe na uwe yani upathamini.